Mzee, auliza mzee, umeshindaje? Umetembeaje? Umekaa namna gani? Kwenda kuletea watu nuksi zako, mikosi mara. Soma basi 12 wewe. Soma mstari wa 12 na wewe, ni mbaya. Kibali itatoka.
Maandiko inasema, lakini wakati watumishi walipotoa amri ya mfalme, Malkia Vashti alikataa kuja.
12 hiyo.
Ndipo mfalme alighadhabika na hasira yake ikawaka.
Soma hiyo yako, soma Kiingereza verse number 12. Unajua kama iko kwa Biblia yako itakuwa vizuri. Kama iko kwa Biblia yako ni kama anadanganya. Soma kwa hiyo verse number 12. Na kungoja. Hawa wanangoja kwamba mimi nikwambie rudia haya maneno. Anasema wewe Oscar, wewe Oscar na kuchukua leo. Si mimi ndio nitakuwa naongea, sio wewe. Wachana na hiyo vitu.
The Bible.
Soma Biblia. Let's go.
But the Queen Vashti refused to come at the king's commandment by his chamberlains. Therefore was the king very wroth, and his anger burned in him.
Simple as that. When the king sent for the queen, the queen refused to hear the command and refused to come. When alikataa kuja, mfalme akasema mimi naweza muita. Hey. Akuja kimayamaya mbele ya watu. Hey. Na anakataa kuja. Hey. All right. Amekataa kuja. Hey. Mfalme akakasirika. Alipokasirika akasema basi huyo taji iliyo kwa kichwa chake na kibali ambacho amekuwa nacho nimeona ikitoka. Nimeona ikitoka. Na sijui itarudi namna gani. Wadada wa kanisa hili, kujinyoa unajinyoanga tu mwenyewe. Unadanganyia mchawi, hata mchawi hayupo, unajinyoanga tu mwenyewe. Kumbuka nimesema nikianza, shetani aliyeharibu ndoa ya kwanza bado yuko na anatafuta ndoa mpaka yenye inaunganishwa leo. Na akitafuta, akishindwa kupata Adamu, huwa anatafuta nani? Hawa. Na vile alivyopata Hawa, tumempata tena, amepata nani? Vashti. Usidhani wewe ni mrembo wa kutisha watu. Kuna warembo tu wamejificha, ni vile hawajatokelezea. Najua unasikia kukasirika. Usidhania kwamba wewe ndiye mrembo wa kutisha sana. Kuna warembo wamejificha, hawajatokelezea. Geuka nami katika kitabu chako, fungua nami haraka katika kitabu chako cha Esther chapter number 2 verse number 16. Mrembo mwingine anachomokea. Hiyo bado naongea kwa kina Alice. Maintain my daughter. Maintain. Wamesema wewe si mtu wa maneno mengi. Nisikuje kwa nyumba nisikia kwamba kabla sijafika kwa mlango nilikuwa naingia kwa gate. Nasikia kelele yako inapita kwa barabara, inapita mpaka nasimama na mama kidogo, nasikia unapiga kelele kama kasuku. Maintain that humbleness. Baki mpole, mtulivu, na ulinde urembo. Usiwahi chukua nafasi ya kuchakaa ukiona, hata kama itabidi upasue mayai ukijipaka, na ulikuwa unajipaka, jipake mayai, usiwache. Maintain, shikilia mayai na fiala naanza kusikia kwa kwanza kama kuku zitakuwa za kuraia, tutanunua mayai yetu. Hatuendi kwa watu, tutanunua yetu. Bwana ametupa neema, mayai tutanunua yetu. Sema mayai tutanunua yetu. Mama Oscar, kuwa na amani, mayai tutanunua yetu. Kuku zako zitalalia tu vile zinalalianga, lakini urembo lazima tutamaintain. Mwambie jirani, urembo nao tutamaintain. Sema urembo tutamaintain. Si unaona mimi naongea tu pole pole. Siongei na haraka haraka tu leo ni siku gani, si Sunday. Hapana, iwe Sunday siwe Sunday nitamaintain. Na usiniharakishe. Church ni yetu, pastor ni wetu, masaa ni yetu, wageni ni wetu, mrembo ni wetu, Si letu, lakini boma ni letu. Ah! Sawa ama si sawa? Esther chapter number 2 verse number 16. Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika makao ya mfalme mwezi wa 10, yaani mwezi wa Tebethi, katika mwaka wake wa 7 wa kutawala. Ahasuero katika kutawala kwake miaka 7 amekosana na mke aliyeingia kwa nyumba yake. Na amekosana na mke wake sio kwa jambo kubwa. Jambo lenye limesababisha wakosane ni kwamba ameambiwa tu njoo ucheze na uonyeshe urembo. Na akasikia anaongea nini? Na hivyo ndio mama wengine wako hapa kisirani, kisirani, kisirani. Musa akimwambia vaa hii nguo twende. Ana ingo manyatsi nyatwa ino sinya la fale ingo manyatsi nyatwa. Ubo fale ingo nyatwa no musa wo no ba ni kwenda huko. Kama mume amesema uvae nguo hiyo, amesema. Na Biblia hiyo yenye umebeba hiyo hukumu ama kanisa lenye unaenda ndani, enda waambie pastor wako nilisema. Biblia inasema wake watiini waume wenu. Enda mwambie. Kama ni uongo, enda ulize pastor wako. Na moja hapo ya kutii ni kuambiwa vaa hii twende. Hata mkanga alivaa asubuhi akaniuliza unaonaje mzee? Nikamwambia zunguka tena. Akazunguka akasema unaonaje mzee? Nikasema zunguka mara ya tatu. Akazunguka akasema unaonaje mzee? Nikamwambia mahali umekosea ni moja. Akasema ni wapi tena? Nikamwambia kuniita mzee. Tuko sawa ama tuko sawa? Maandiko yanasema Esther alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika makao ya mfalme mwezi wa 10, yani mwezi wa Tebethi, katika mwaka wake wa 7 wa kutawala. Nipe verse number 17. Nipe verse number 17. Basi ikawa mfalme alivutiwa na Esther kuliko wanawake wengine. I don't know if your Bible say that. Sijui kama Biblia yako inasema hiyo. Kama inasema hivyo, naona unakasirikanga ukiambiwa vaa nguo fulani. Sasa wewe mume wako akikupiga kuombeko nje, wacha kuleta siasa, wacha kusumbua pastor. Pastor anataka kulala na pastor. Mume wangu ni shetani, mapepo ya kwao yameingia. Hakuna mapepo ya kwa kila mtu. Pepo zingine ni wewe unatembea nazo. Wewe unaleta kisirani, wewe unatembea na pepo. Kwanza kusema mapepo ya kwao, wewe uliyaona. Maandiko yanasema kwamba na alipoletwa, maandiko yanasema basi ikawa mfalme alivutiwa sana na Esther kuliko wanawake wengine. Kwa nini? Kibali kilichokuwa kwa Vashti kilipoondolewa kilienda kumwangukia Esther. Guza Manza, mwambie Manza, Manza, unapokea hiyo? Yaani naona Manza ananiangalia, Manza ananiangalia anasema huyu pastor angehubiri kwa harusi yangu. Maintain. Linda. Linda kile chenye uko nacho. Na usipokilinda hiyo kibali ikiondolewa inatokanga chwa. Na kibali haiwezi toka ikahang. Hakuna. Kibali kitoka kwako ni hivi, kuna mtu na hang kwake. Niliambia mke wangu, sikiza mke wangu, nataka nikwambie mwana wa nene, ukikosa kulinda kibali inachomoka na inaanguka kwengine, na ikianguka kwengine sijui nitakuwa mgeni wa nani. Na sitaki kuwa mgeni wa mtu mwingine, nataka nikuwe mgeni wa Yesu. Sasa kibali hiki mama kilinde. Itaambia Elizabeth, linda kibali. Amen. Mfalme alipoona Esther akachanganyikiwa. Unajua wanaume tunachanganyikiwa. Mke wako kibali kikiondoka pap, alafu mke hajui kutembea. Kibali kikiondoka, nionyeshe anatembea. Yendanga nenda Bakristayo baranga ndi abene. Yendanga nende Abakristayo baranga ndi abene. Damaro wononya, damaro tubula ise. O Yesu Nyasaye wanje, Yake ya kuishi. Mwambie linda kibali. Mwambie kwa sauti, linda kibali. Kibali ikiondolewa utataka kufa, utataka kufa. Na kwambia utataka kufa. Maana mwanaume akikama anakuja nyumbani akuji. Akuji, akuja kufanya nini? Wewe utakaa na ng'ombe kwa nyumba? Utakaa na punda kwa nyumba? Utakaa na miti kwa nyumba? Utakaa na vitu kwa nyumba, vitu ambavyo si vya maana? Utatoka. Kibali kinalindwa, na usipolinda kuna yule ambaye atakamata. Maandiko yanasema basi ikawa mfalme alivutiwa sana na Esta kuliko wanawake wengine wote, naye akapata upendeleo na nini? Sasa ukitaka kunichukia nichukie. Akapata upendeleo na kibali. Esta huyo akapata kipendeleo na kibali kuliko mabikira wengine. Kumaanisha kulikuwa na wengine, lakini wale wengine wakakosa na huyu akapata. Mendei, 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 mendei. Vini, huyo mrembo bado bwana anakupigia tu simu kwa sababu ya kibali. Na ukikosa kumendeni za usori yako, shauri yako. Mendei, mendei, linda. Kibali hulindwa. Kibali hulindwa. Kibali hupaliliwa. Esta huyo akishaingia, sitaki kuendelea sasa. Esta huyo akishaingia kwa nyumba ya mfalme, aligundua kwamba mfalme alitoa Vashti naye akaingia. Wakati Mordekai mjomba wake, wakati anataka kumalizwa na Wayahudi wote, Biblia inasema Esta alikuwa anaenda kuomba na anasema, naomba Mungu nipe kibali. Na mpaka akaenda kwa mfalme akaambia mfalme, kama nimepata kibali machoni pako, ninaomba kwamba niandae karamu nao uje na wageni wote, mlete mpaka na Hamani adui wangu aje katika nyumba yangu wakule wakunywe. Akawaalika wakakuja. Mfalme akamwambia, niambie jambo gani linalotisha maisha yako nami nitalishughulikia. Akamwambia mfalme, kama nimepata kibali tena, naomba mkuje next week. Next week wakaja. Mfalme akauliza, nini kinakusumbua mwanangu? Nini nakusumbua mke wangu? Nini nakusumbua maihani? Akamwambia, sitakwambia leo, naomba kama nimepata kibali njoo tena. Akarudi tena. Kisha baadaye siku yenye Mordekai anataka kwenda kunyongwa, hapo hapo ndio Mordekai anaokolewa. Hapo ndipo Esta anamwambia mfalme, kama nimepata kibali machoni pako, kuna jambo limenifinya kwa muda mrefu, nami ningependa kwamba nikwambie, kuna mtu ambaye amekaa pamoja na wewe, anatembea na wewe, mmekuwa mkija mkila na wewe, mmekuwa mkitembea hapa na yeye, lakini huyo mtu anataka kuangamiza nyumba yetu. Ango yangu ambaye amenikuza, huyo mtu anataka kumuua. Watu wa kwetu, huyo mtu anataka kuwamaliza. Mfalme, kama nimepata kibali, fanya kitu. Mfalme, Biblia anasema akainuka kwa hasira, akauliza, ni nani aliyefanya mambo haya? Ama akaanguka miguuni mwa Esta, akaanza kuomba Esta msamaha. Mfalme alipoona ameanguka, akasema, nani ako tayari hapa kuninyang'anya bibi yangu na amepata kibali? Huyo ndio adui ambaye wanasema. Akasema, mwondoeni hapa. Yule msalaba ambaye alikuwa angikwe Mordekai, Mordekai hakuweza kuangikwa, adui wake ndiye aliyeangikwa. Na nena kwa maisha yako, unapopata kibali, adui yako ataponyoka. Unapopata kibali, adui yako ataenda mbali. Unapopata kibali, adui yako ataishi siku mingi. Unapopata kibali machoni pa Bwana, hautapigana vita. Bwana atakupigania, Jehova atakupigania, El Shaddai atakupigania, Mwenyezi Mungu atakupigania. Na kuombea siku ya leo, unapoondoka mahali hapa, kibali cha Bwana kikaende pamoja na wewe, kibali cha Bwana Kikutangulie. Wamesema utamaliza shule, ninasema kibali cha Bwana kije juu yako na shule utaimaliza, shule utaimaliza, shule utaimaliza, shule utaimaliza, shule utaimaliza. Nasema tena, shule utaimaliza. Hakuna atakayekatisha hiyo masomo. Masomo lazima yaendelee. E Bwana, nyonga maadui zetu. E Bwana, angamiza maadui zetu. E Bwana, waondoe wanaotuchukia kwa sababu ya kibali chako juu ya maisha yetu. Na kuombea Bwana akupe kibali. Bwana asimame na wewe. Wacha tuombe. My Father and my God, in the name of Jesus Christ, I pray because of this sermon, you have used me as a vessel, and I agree that you used me, oh God. How I pray, my Father, I brought the word and you gave it unto me, unto your people. And I pray when they leave this side, when they leave this house, when they leave this place, may favor come back upon their lives. May your favor allocate them. May your favor rest upon their lives. May you agree, my Father, with the Holy Spirit to make, oh my Father, a visitation unto their camp. Visit them, my Father, during the night. Visit them. During the day, visit them. When they leave this place, let your hand be upon their lives. Do them good. Lift them up. Raise them according to your word. We give you glory. We give you honor. We worship you, Lord. You are an awesome God.